Rita ameendelea kuangusha vichambo kwa bibi Zuchu ambaye alianzisha ugomvi yeye mwenyewe siku ya juzi, ambapo alikuwa kwenye Kigoma na kuweza kumletea taharuki tafarani ambayo Zuchu aliona kwa upande wake tayari ameshawini, huku akiendelea kumtupia vijembe bibi ambaye anaitwa Rita. Sasa Rita akaona isiyo case, akaona isiwe shida kwa sababu ameutaka, ngoja na mimi niweze kumpatia. So alichokamua ni kuweza kumwagia bana maneno ambayo yalikuwa ni mazito sana. So yale maneno ambayo aliweza kuambiwa siku ya jana, by the way hajaweza kujibu mpaka sasa hivi, jambo ambalo limezua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa nini aliamua kuweza kumshushia maneno kama yale pale. Sasa maneno ya Rita amemwambia maneno mengi sana, na miongoni mwa vitu ambavyo amemwambia ni kuhusiana hata ishu ya yeye kushindwa bana kuweza kuperform bana anapokuwa na mume wake. So alichokiandika Rita kupitia IG yake ni kama hivi. Aliandika maneno ambayo yalikuwa inasomeka hivi: usiongee sana, mimi na wewe nani kidode? Mi nimemkamata bwana, anakopa sana japo nimezikwangua vipi? Wewe umepauka mpaka kope, watu tunakuchora mafumbo mengi kitandani zero. Au nikwambie alivyokuwa ananiambia umepona au nikwambie alivyokuwa ananiambia umepona kwanza kujikuna. Huu muda kuimba taarabu ungechukua wakufunze jinsi ya kumfanya bwana akuheshimu kabla ya kumfanya asitoke nje, maana ni mtihani kidogo. Huna mbele wala nyuma, tulia tukusitiri, tunayoyajua mengi. Tukikwambia unazikwa leo leo, au nimrudishie, au nimrudishe nimbebee na mimba, tukupe mtoto ule, maana ndo kipaji ulichopewa. Mi sio revo zako, ulichonishinda ni kuimba tu. Uniwezi uzuri, uniwezi akili, uniwezi utamu. Chezesha mwingine sio kwangu. Mi ndoa nikiitaka naipata, sijaitaka tu sawa, kipurizo bye. So ni ujumbe ambao uliandikwa na Rita kupitia IG yake kumwambia kwamba kuna vitu vingi ambavyo anavifahamu kuhusu yeye. Kwa hiyo kama inafika time basi aweze kutulia tu, kwa sababu kuna vitu ambavyo anavifahamu na then anamstiri. Kwa hiyo mambo yasiwe mengi sana, na akaenda kumwaga mchele au so bana. So that is kwenye bana mambo ambayo yamezidi ku happen, na mimi naitwa Chris JR msanuaji. Keep enjoying, pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa mbalimbali zinginezo ambazo utakuwa unazipata hapa bana Tanzania. Maoni yako pia ni sehemu muhimu ya hichi ambacho tunakizungumza.